Ulipofikia ni pabaya sana mama, ulipofikia ni pabaya sana. Hapana mama, niheshimu na kuheshimu. Hujawahi kunivunjia heshima, sijawahi kuvunjia heshima. Tutakapofika huko mbele, tutakuja kuvunjiana adabu kwa staili hii. Mama, naomba uchunge adabu yako na kuheshimu kama nilivyokuwa na kuheshimu.
Baba, mbona unakuwa hivi? Sasa unaenda wapi?
Hapana mama, niache mama, mama,
Kaa basi babangu.
naomba niache. Mama,
Unajifanya Hey, pata
Mkaka fulani kapanda hewani mweusi. Ai.
Wewe tena utaviweza?
Yaani yule simwachi, tamwendea hata kwa mganga.
Mambo zenu?
Salama. Mambo.
Uko wazima nye?
Wazima.
Asante, mimi napita.
Au atarudi?
Arudi wapi wakati mtu kashaenda?
Kupenda, kupenda shoga yangu wewe. Umesikia? Sasa nitakuwa nakaa hapa hapa, yule kaka sana pitaga pitaga hapa.
Ndio kashaenda huko. Sasa unamtaka wa nini? Mtu kashapita na njia zake.
Mbona unanipokea bana? Kupenda, kupenda. Wewe umemwona macho yake? Umemwona zile lips?
Anita! Wewe Anita!
Be dada.
Ala katoka nje mpumbavu mkubwa wewe. Jamani, dada kuna nini? Maana makelele nakwambia Anita, Anita nini? Anita kuna ugomvi. Ugomvi upo. Na ugomvi unautafuta wewe. Kwa sababu wewe kichwa chako kigumu au haza utakuwa unajikata kabisa kichwa. Maana unajitoa ufahamu wote. Kwa sababu ungekuwa ungekata kichwa ukajibakiza miguu Anita. Si ndio maana yake? Ungekuwa unajua mimi dada yako ninachokizungumza ni nini. Kila siku unakaa naongea na wewe neno hili mmoja. Anita, umbea unakusaidia nini? Umbea una posho au unalipwa? Unalipwa kwenye umbea? Kazi kupita na wapumbavu wenzako na mashoga zako na wambea ndio unataka kwenda kumwongelea umbea yule baba yako. Eti oh, yule baba Shoti, Shoti si mfupi. Wewe masuala ya ufupi Shoti unakuhusu nini? Wewe mrefu Anita? Wewe mrefu?
Dada.
Eh?
Sasa maneno yote yanatoka wapi jamani?
Yanatoka wapi? Yanatoka kwenye ulimi.
Sasa dada, haya mambo tungeongelea ndani au nje hapa watu kibao ajaye. Kama tunagombana kweli dada yangu, lishinda tu mitandani.
Ungekuwa unataka tuongelee ndani au kubwata kwangu nje, usingekuwa unafanya mambo ya kipumbavu, mgonjwa mkubwa wewe. Hivi unafanya kazi ya kufanya huna, unashindwa kuamka asubuhi kuosha vyombo, ni vyombo yameng'ang'ana tu. Hivi inatoa ukoko, mtoto wa kike umetimia kwa wewe. Unakaza kudhurura kujua una njia kaza kutafuta umbea ambao hauna posho, hauna liba, haukusaidii chochote, kazi upumbavu tu. Wewe ni mshenzi eh? Wewe ni mshenzi?
Basi nimekuelewa, basi shusha sauti.
Basi nakwenda wapi? Morogoro, Arusha, Mkamba au Mang'ula?
Hilo basi lipi unalitaja wewe?
Dada, basi punguza sauti jamani, mpaka watu wasikie.
Narudia tena, nitakubamiza, nitakupiga, nitakuponda. Wewe mtoto wewe.
Dada, nimekuelewa, basi usijaze watu hapa jamani,
Nimekwambiaje? Ungekuwepo hutaki kujaza watu, usingekuwa unafanya mambo yako ya kipuuzi. Hili ni honyo, honyo Anita, iwe mwanzo na mwisho. Nitapokuja kusikia maneno yako siku nyingine kwa watu wengine.
Nimekuelewa dada.
Wewe Anita wewe, wewe Anita wewe, mpumbavu mkubwa, sogea toka njia.
Dada nataka nikuonyesha mimi hapa. Ananisikiliza chini. Yaani sasa nasema hivi, umbea siachi. Mimi siachi umbea. Yeye anajua la umbea. Anajua la umbea. Kama yeye anapokula chakula basi mimi ndo langu vile vile umbea kama anakula chakula. Siachi kabisa. Mimi siachi. Kama kwa hivi, yani.
Vipi?
Ah.
Ambie.
Da, fresh vipi?
Amani kabisa.
Da. Amani amani vipi ndugu yangu?
Rudi tu.
Ah.
Vipi harakati?
Da, umetutupa mwanangu toka umeoa.
Ndugu yangu, maisha ya ndoa usikie tu. Bora nyinyi vijana ambaye mnachenga chenga hivi. Lakini yaliyokuwa ndani unaweza kusema yanalala lakini mazito ndugu yangu.
Sababu kuna uzito gani hapo? Unanitisha.
Ndugu yangu, kama mimi napitia vipengele ndugu yangu.
Ah, wote tufanya tusioe ndugu yangu.
Hamna, kila mmoja na bahati yake lakini ndugu yangu kama mimi na kipengele sana ndugu yangu.
Kipengele gani hicho?
Ndugu yangu kama nakuhadisia msala ambao nilokuwa nao mimi, wewe huwezi kuhimili, huwezi kubeba msala mzito. Si unampata yule mamko wangu yule?
Eh, mamko mama mwanamke yule mwanamke wako.
Ya.
Eh, namjua yule.
Mwanangu mama yule mama jao.
Kipengele nini? Vipi mchawi au?
Bora angekuwa mchawi ndugu yangu.
Ila
Mwanangu yule mama si ananihitaji kimapenzi ndugu yangu.
oya, unasema kweli?
Ndugu yangu mimi niongee jambo zito kama hilo nisingizie? Amini ninachokwambia yani.
Una uhakika unamsingizia wewe?
Nimsingizie kwa lipi ndugu yangu? Mama kanifuata direct, kanifungukia mzima mzima.
Sasa si zali hilo mwanangu.
Zari?
Hilo zali.
Unachoongea lakini upo serious?
Bi mkubwa sana kutaka wewe.
Yeah.
Ah, yeye mwenyewe kashobokea dundo.
Hivi unachokiongea mwanangu wewe una akili timamu, unakielewa unachokiongea lakini?
Sasa unasubiri nini ndugu yangu? Pita naye kata utepe chapu tu.
Ila kumbuka yule mama mkwe nimemwolea mwanawe na mwanawe chumba kimoja, kitanda kimoja.
Mimi nakwambia vipi? Hapo tunapita kama kijatokea kitu mwanangu. Kiutu uzima wewe bi mkubwa mtu mzima mwenyewe mtu mzima.
Ndugu yangu lakini unajua yule mama mkwe naishi na mwanawe, naanzaje kufanya hivyo ndugu yangu?
Yule mama mkwe ndio kakuzalia mke wako hajakuzaa wewe, sio mama kwa kukuzaa yule.
Kwa mwanangu ataka nile kuku na mayai yake yani.
Mimi ndo nashindwa kuelewa ndugu yangu. Yaani ndo nashindwa kuelewa kabisa. Wewe ndio una akili kabisa.
Mwanangu hauko serious mwanangu. Huo ni uchafu uliokuwa mkubwa sana mwanangu. Hauko serious na maisha mwanangu.
Sikia sasa ushauri naokupa mimi uko hivi. Yaani ushauri kabisa huu. Ushauri kabisa yani. Nipo lili kabisa mwanangu. Yule bi mkubwa wewe pita naye. Sikashoboka mwenyewe, pita naye. Mimi nakuelekeza mwanangu. Pita naye. Mimi unaona mimi hapa mimi nimetembea na dada na mdogo wake. Si unajua? Hivyo hivyo. Shobo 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 nikala. Sasa mwanangu naye pita naye ndio yani sentensi ile ile tunakuwa moja tu, yule bi mkubwa amepita dada na mdogo, bi mkubwa na mtoto kawaida tu. Kinyamwezi.
Mwanangu nimekuja kwako, nimejua wewe ndo mwanangu wa faida, wewe ndo mwanangu mwenye akili timamu, nimeacha watu wote huko nimekufuata wewe nikajua nitapata ushauri wa maana. Kumbe mwanangu naona unaniambia Pumba kabisa, yani sijategemea kama utanishauri ushauri kama huu mwanangu.
Sasa wewe unataka nikushauri nini sasa ndugu yangu wakati bi mkubwa pale mwenyewe kajiweka mbele mwanangu. Wewe unafeli wapi sasa wewe mwanaume ndugu yangu?
Sikia nikwambie mwanangu kitu kimoja. Yaani kwa kitu ambacho nilichokuja nimekuja kukueleza na kitu ambacho ulichoniambia au majibu unaoniambia, yaani ni tofauti nilichotegemea. Yaani kichwani wewe knowledge hakuna kabisa inaonekana. Mwanangu wewe nimekufuata, nimekuja hapa nimesema wewe mwanangu sana, nije unishauri. Kumbe mwanangu na wewe mwenyewe hamna hata moja kichwani mwanangu. Yaani unakuja kunishauri ushauri pumba kabisa. Yaani mimi nilale na mama mkwe kweli kweli inaingia akilini hata wewe zinakutosha kweli. Ulale na mkweo.
Sasa maisha mpaka lini mshikaji wangu kijiweni, maisha mpaka lini mshikaji wangu tunaungaunga tu dele.
Niache kwanza.
Sasa nikwache unaenda wapi sasa wewe? Wewe ona basi njoo basi. Wewe moto. Yaani mwanangu watoto wengine hawa mwanangu ajabu tunakaa nao maskani kila siku tunachanga changa madonei manini. Maskini wanataka wao wenyewe mwanangu. Sasa ili sizaa ili bi mkubwa anakuja mbele. Yeye mwenyewe ajishubukisha shubukisha. Unapita kinga nyingi kama Messi. Unakula mzigo kama kijatokea kitu. Na ningekuwa mimi Mnyamwezi. Ah, sasa hivi tayari nishaanza kushanisha. Yaani Kinyamwezi. Ah, mimi madili kama hayo siyapati tu. Ah. Kuja niendelee kula zangu music hapa. Ah.
Habari za hapa mama?
Habari nzuri mwanangu, jambo.
Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Ah, huko nyumbani bwana namshukuru Mungu wote wazima, tuko salama, mkwe unaye jambo. Hofu kwenu tu hapa.
Toka ulivooa, uliondoka mpaka leo ndio kwanza nimekuona leo umekanyaga.
Niseme mama, kwanza niombe radhi, lakini sio kama nimejisahau mzazi wangu, ila tu kuna mambo yalikuwa na ekaeka sawa, yalikuwa hayajakaa sawa, ndio maana ukaniona kimya kingi.
Haya, mimi nashukuru kama wote wazima, salama, namshukuru Mungu. Nataka siku ukija hapa unakuja na mkwe wangu, ndio nitakapojisikia raha na amani kwenye moyo wangu.
Hilo mzazi wangu tuseme halina shida. Kama tutapanga siku, tutakuja hapa, tutashinda, tutakula, tutakunywa, tutafurahi kwa pamoja. Hakuna shida yoyote mzazi wangu hilo. Hilo tuseme limeisha.
Ah, nashukuru. Vipi mjomba wako yule alikuja?
Mjomba wangu alikuja, tumeongea, tumediscuss yale yote ambayo aliniletea yamekwisha kabisa.
Basi sawa, kama mjomba wako kaja basi tunashukuru Mungu kwa sababu alikuja hapa akalalamika, oh, hakuniambia ndoa, kwa hiyo vipi?
Kiufupi hatuna tatizo.
Nikaambia ndoa ukuambia kwa sababu ndoa yenyewe imepita hivyo hivyo tu. Nikaambia we nenda utaongea naye hata kuomba msamaha yataisha.
Basi alikuja hapa nyumbani kule tukaongea, tumekubaliana, yamekwisha kiufupi tuseme.
Basi tunashukuru Mungu baba. Karibu, subiri hapo wapike ule tuongee vizuri.
Kuna mzazi wangu nashukuru, hapana mimi tayari huko nilipotoka huko mkweo kashaniandalia kila kitu. Kwa hiyo nimetoka niko vizuri kiufupi. Kwa hiyo nitakuja siku mama, nitakuja tashinda hapa tutakula, ila leo mama niko vizuri niseme.
Ah, we.
Nitakuja kula siku nyingine.
Hata huwezi kuondoka bila kula. Uondoke nyumbani kwenu bila kula, wapi na wapi?
Ni kweli mama, majukumu hayaishi, lakini nilipotoka huko mama nishakuwa sawa, mkweo alishaniandalia, kwa hiyo nimetoka huko niko vizuri.
Basi siwezi kukatalia wakati una mambo yako. Kwa hiyo nashukuru tu Mungu umeshafika na kuomba tena urudi tena. Na kuomba siku nitakayotaka na mkeo. Basi nimekuandalia vitu vizuri, uje kukaa na mkeo hapa tule tushibe.
Basi sawa mzazi wangu, haina shida, mimi nikuage. Mungu akipenda tutaonana siku yoyote utakapokuwa tayari mama, utatupigia simu, sasa tutakuja mzazi wangu.
Haya mwanangu. Haya mwanangu, nashukuru, wasalimie, mwende salama nyumbani.
Basi mama, haina shida.
Msalimie mkwe wangu mwanangu.
Haina shida mzazi wangu.
Haya, Alhamdulillah. Mwanangu kakua, kanenepa nakwambia kwa mzuri. Namshukuru Mungu.
Samahani shemeji yangu.
Bila samani.
Kwa kwa shemeji yangu.
Ah, tuko hapo kwa mshikaji wangu hapo.
Ah, kwa mshikaji wako.
Eh, niambie.
Ah, sasa shemeji, kuna kitu nataka nikwambie, lakini basi nenda.
Ah, mbona shemka kuna kitu nataka uniambie unanificha?
Basi, maana yeye nakujua, sije kumwambia bure.
Hamna bwana.
Hamna shemeji yangu, maana yule rafiki yangu yule.
Ndio, ndio rafiki. Ah, kweli rafiki yako yule, naona muda wote mpo naye.
Naogopa mwenzangu, nakujua mimi naogopa.
Hamna, usiogope bwana, niambie.
Najua wewe.
Simwambii shemu kweli tena simwambii.
Lakini sina mahusiano.
Ana mahusiano naye mama mtu yule.
Ah, kweli?
Sitamwambia. Sitamwambia kweli tena.
Ah, sawa. Kweli?
Sitamwambia shemu kweli tena.
Ukimwambia mimi simo.
Kweli tena nakwambia kweli tena.
Sasa nikwambie, yule rafiki yangu mimi namjua.
Ndio.
Yule rafiki yangu kikojozi.
We,
Yaani kikojozi yule. Lakini mimi simtaje. Sitaki unitaje.
Siwezi kukutaja shemu.
Mimi sitaki kabisa. Mimi nishakwambia mimi sitaki kukwambia lakini umembembeleza.
Ah,
Mimi nishakwambia lakini sitaki unitaje.
siwezi kutaja sema. Sababu ndo na yeye ni rafiki yake.
Kweli? Basi ndio hivyo. Afu isitoshe ana mabwana wanne. Bwanake wa kwanza ana renji, bwanake wa pili ana renji, wa tatu ana renji, wa nne naye ana renji. Mahela hivi. Sasa wewe una nini?
Sina kitu shemu.
Hey, umeisha. Yaani ana mabwana hivi, umeisha. Kwanza kikojozi, pili ndo ana mabwana kama wote. Wewe upo kapuku hata ueleweki.
Ah, shemu siwezi kukutaja. Kwa hili sikutaji shemu wangu.
Shemeji, shemeji kweli?
Kweli tuna shemu.
Ndio hivyo shemeji yangu, lakini sitaki hata unitaje. Mimi sijakwambia.
Mimi siwezi kutaja shemu. Ah, shemu ungeniambia toka mapema ningejua. Shoga yako ndo alivyo hivyo siku zote hizo.
Ndio hivyo, mimi naenda zangu bwana.
Ah, haya bwana shemu.
Basi nitaje.
Ah, sikutaji, haliwezi kufika hiyo.
Ah, ila sitaki nitaje.
Ah, hamna. Haliwezi kufika hiyo. Nashukuru kwa hiyo shemu, nashukuru sana kwa taarifa hizo za nini.
Aya, basi msini.
Ah, sawa, hamna shida shemeji yangu.
Mimi nilikuwa naenda zangu, si nilikuwa naenda wapi, lakini naumbea.
Ah, shemu. Kwa hiyo aliniambia shemeji yangu yule mwanamke ni kweli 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 kikojozi. Ila mimi mwanaume nitajua cha kufanya.
Mambo baby.
Safi tu baby, uko poa?
Mzima, uko poa?
Ah, fresh na mimi.
Huku unatoka wapi?
Ah, natoka kwa mshikaji wangu hapa.
Kwa mshikaji?
Eh,
Ya kweli hayo?
eh, kwa mshikaji. Kwa unaenda wapi sasa?
Na wahi huko, kuna mahali na wahi.
Wewe tena kiguu na njia.
Jamani, kwa nini nisitembee?
Okay. Hamna shida. Sema nini baadaye tunaweza tukamiti.
Kamiti usiku hapana, nina ratiba nyingine baadaye.
Sikia bwana, leo huwa hizo ratiba leo. Mtaani pale kuna kipati fulani nataka nifanye mimi naye nataka nikusurprise bwana.
Ah, baadaye kuna sehemu naenda.
Unaenda wapi sasa?
Kuna mahali naenda nimekwambia.
Na surprise yako mamtu, si unajua nataka katikati kikeki pale nini afu ile.
Surprise gani?
Wewe njoo baadaye utapiga simu.
Afu hiyo ratiba niivunje? Ah, siwezi. Na ratiba nyingine.
Ratiba gani? Kuna mambo fulani hivi nimekuandalia surprise.
Nimekwambia na ratiba yangu ngumu leo.
Ah, yale yale niambie.
Eh? Umeambiwa nini?
Ah, hamna sijaambiwa chochote.
Na nani umeambiwa?
Hamna kitu. Ila baadaye nitakwambia.
Eh. Eh. Picha eh?
Ah, sikufichi kweli.
Eh. Haya, sawa, shauri yako.
Sema fanya hivyo. Fanya baadaye uje mtaani.